Samahani madam, mi naomba tu nikubalie. Unajua mimi hata siri sana, mi nakuwa kama vile kifungasho tu cha familia. Umeona, naomba tu nilee madam wangu.
Nikuelewe nini?
Yaani mi nakupenda, yani mimi na wewe tupendane, tutengeneze ndoto ya maisha. Unajua mimi mtoto mzuri kama wewe, alafu nikipata mshangazi wa kunilea kama wewe, alafu unajua basi mi nakula sana. Unajua mi kwa siku unaweza ukanipa tu 10,000 10 hizi teni mbili, hata si siri sana kivile.
Wewe unamjua mume wangu wewe?
Namjua yule si askari yule.
Kwa hiyo wewe umuogope askari?
Namuogopa kidogo, lakini basi siku hizi askari wa siku hizi basi ni askari. Askari wenyewe wa mitano tena basi. Ah, mimi hata siwajaliki sana, lakini achana naye. Hatajua mimi nakuhakikishia, yaani nakwamba nakupenda, tupendane, ona tabasamu lako vile jinsi ambavyo ulikuwa mweupe. Hapo askari anaonekana yeye shobo hana lolote kabisa jamani. Naomba nikubalie tu niwe uwe mshangazi wangu.
Eti umuogopi wewe askari?
No. Ah, basi siku hizi askari sio kama nilivyokuambia mitano tena, hana lolote.
Mm.
Nguvu anaishia kwenye chips.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mulangu nakula hata dona jamani. Madam, mimi naomba tu nikubalie. Cheki tabasamu.
Kwa hiyo unataka kuja kukaa kwangu au unakaa wapi?
Amna, kwa sababu atakuwa na yule afande kikofia yule. Achana naye. Mimi utanipangia tu nyumba ya kwangu tu mimi mwenyewe atabuza kule itakuwa safi. Kilo safi.
Akijua
Hata jua mimi nakwambia, mimi nielewe mimi. Askari mwenyewe basi ni askari.
Kwisha potelea pote, kufa mbali punda malia.
Umesikia madam? Siku hizi askari wa siku hizi hatari sana. Ni usalama wa taifa huyu brother huyu.
Hakuna ashindwe en kainetab Jeiso.
Ni usalama wa taifa.
Kumbe unapenda kuelewa.
Kichukto ngoko nekibo.
Amna kaka, mimi nilikuwa namshauri tu madam hapa bwana asiachane na wewe kutokana na mazingira ya jinsi ya siku hizi, siwezi kupata mke ni nadra sana, afu kupata mme mwenye kazi kama wewe. Kwa hiyo nilikuwa namuomba tu madam hapa asiachane na wewe.
Wewe usinifanye mimi mjinga. Alafu mke wangu, ilikuwaje mpaka mfike huku mazingira haya?
mume wangu alikuwa anapita. Nashangaa anapita.
Sijapenda. Sasa wewe twende kwanza huko.
Mwenyekiti!